Jaji Mkuu David Maraga ameahidi kupiga jeki mahakama ya Kadhi katika maeneo ya Kaskazini Mashariki, huku wazee wa jamii ya Tugen wakisema vifaa ama ala za uongozi zilizotolewa kwa aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya hayati Daniel Arap Moi hazijasalimishwa kwingineko na bado zinamilikiwa na familia ya Moi. Mwanahabari wetu Emmanuel Too anatuletea mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali.
Katika juhudi za kuongeza kasi kwenye magurudumu ya haki, Jaji Mkuu David Maraga amesema idara ya mahakama itaongeza majaji zaidi katika mahakama ya Kadhi ili kusaidia kupunguza msongamano uliopo kwa kutatua kesi katika maeneo ya Kaskazini Mashariki.
About 15 Kadhis in the very near future, and we will liaise with the chief Kadhi the areas which are in great need, alafu tunatuma Kadhi huko.
Akizungumza akizuru kaunti ya Isiolo, Maraga aidha alisema wasilisho la kupunguza vigezo vya kuteuliwa kuwa mhudumu katika mahakama ya Kadhi haitakubalika, kwani kufanya hivyo kutashusha viwango vya ubora katika utendakazi. Haya yakijiri, baadhi ya wazee wa jamii ya Kalenjin katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wamefutilia mbali madai kuwa vifaa vya uongozi vya aliyekuwa rais wa pili wa taifa hili hayati Daniel Moi vilisalimishwa na wazee wa jamii ya Tugen kwa wazee wa jamii nyingine.
Tunataka kumwambia hawa wakome. Hiyo nguo ambayo ilete hatujui ilitoka wapi na hakuna kitu imetoka kwa Moi. Kama iko siku sinataka hiyo kitu, tutachagua wazee ambao wataenda kwa Moi na watafungua nyumba ya Moi na watoto yake watalete na tutapokea.
Viongozi hao sasa wanasema vifaa alivyokabidhiwa Moi mnamo mwaka 1955 bado viko mikononi mwa familia yake. Tukikamilisha, bidhaa zilizotengenezwa kutokana na pembe za ndovu yenye thamani ya shilingi milioni 10 zimenaswa mjini Kajiado na mwanaume mwenye umri wa miaka 33. Dennis Maheli alikamatwa alipokuwa akibeba bidhaa hizo pamoja na pembe za ndovu. Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.